Your girl Sheila at Reality Spark Media. Actually, I'm their manager. So na leo tuko na mgeni wa nguvu sana in the house. I want to call our interviewer Kito. Karibuni sana.
Oh, nimesikia ukiita jina yangu, jina yangu. Okay, by the way, venye mmeambiwa it's a boy Kito Smart KE at Reality Spark Media. Kwanza kitu ya kwanza subscribe pale chini, kutuhola. Tupigia simu kwanza, hatutaacha namba kwanza, but interview zipo. So leo tuko na anajiita Joy. Joy, karibu kwa kamera. Karibu sana.
Asante.
Najaribu kuweka hii ndo ishike vizuri hapa. Okay, sasa mi naitwa Kito. By the way, unaitwa?
Joy.
Anaitwa Joy. Joy ni upcoming artist wa comedy and drama ama yeah, anafanya comedy na anafanya drama.
Yes.
Uko na YouTube channel?
Inaitwa Joy Francis.
By that fikeni pale YouTube, search at Joy Francis. Joy Francis pale YouTube. Uko na video ngapi saizi?
Kama tatu hivi.
Okay, ako na video tatu. By that tufike pale tusaidie. By that usiposaidia msichana kama huyu ama utusaidie at Reality Spark Media. By that ingieni tu pale tupe subscription, share, comment, eh? Hivyo tu ndo sisi tunataka. So leo nataka kuinterviewa kidogo hivi ndo tujue tutafika wapi juu by that pia mimi nahitaji support yako na unahitaji support ya Reality Spark Media, si ndio?
Ni ukweli.
Okay, by that ulitambua we, by that for channel yako imekaa for how long?
One month.
Imekaa one month. Uko na subscribers wangapi for now?
236.
236. Video umesema uko nazo tatu.
Yeah.
Okay, so wewe mwenyewe saizi kuna maswali mengine nitauliza. Saizi venye uko hivi, uko kwa relationship?
Hapana.
Hauko kwa relationship?
Hapana.
Aya, nikichukua simu yako niangalie angalie uchat na mtu ama hapo naingilia
Hakuna.
Mat sanitize.
private issues?
Nitakupea simu sanitize basi.
Tukimaliza hapa, si ndio?
Haina shida.
Lazima ni sanitize simu ya mtu. Lazima kwa kamera leo na sanitize simu ya mtu. Okay, by the way, unasema unafanya comedy, unafanya drama. Video yako highest iko na views ngapi?
633.
633 one month ago.
Yeah.
By the way, una hiyo movement iko sawa. So we mwenyewe ulijitambua lini unafanya acting?
Kama mwezi wa January hivi.
January ndo ukajua una act.
Yeah.
Ndo ukajua. Haukuwa unajua unaweza act.
Hapana.
Sasa okay. Watu wa Reality Spark Media, tufikeni kwa Joy Francis to subscribe.
Francis.
Na kitu ya msisahau pia kusubscribe at Reality Spark Media. Tukiwa chini ya kamera na director wetu akiwa OD number. OD number. Utajua kila kitu iko sawa, si ndio? Okay, so leo nataka kuuliza tu maswali niingilie kidogo kidogo. Hiyo venye unafanya comedy, uko under management ama unajisimamia?
Niko peke yangu.
Uko tu peke yako? For saizi, kwa sasa unashoot na nini?
Na simu.
Kwa sasa unashoot na simu. Kitu ya kwanza ujikaze. Sawa?
Yeah.
Kitu ya pili, unaweza kumbuka video yote yenye umefanya yani it's like kutuelezea kuhusu tu video yote yako umefanya moja.
Kuwaelezea.
Yeah, yani it's like umeshoot video. Ni nini ilifanya ndio ushoot hiyo video? Ama video zako unashoot zinaongelea kuhusu nini? Juu mtu huangalia, yeah, tuseme video zenye anashoot. Maybe kuna mtu anapenda comedy, kuna mtu anapenda drama. Hiyo drama yako mtu rely on kitu kimoja. Tuseme kama unashoot watu wa marathon ni marathon, football ni football. Nini wewe unashoot kuhusu?
Hustle.
Hustle. Mbona ulikuja tu decide ushoot hustle pekee?
Sababu mimi ni hustler.
Wewe ni hustler.
Yeah.
Kupiga kofi.
Saa hizi kuna kazi unategemea ama ni acting?
Niko na kazi nategemea.
Ni kazi gani hiyo unafanya?
Na supplier huwa na distribute maziwa.
Una maziwa.
Na pia nakata mboga. Mimi ni mama mboga pia.
Okay, sasa utatuletea mboga na maziwa. By the way, si kuwa actor, si eti lazima ukuwe na kazi poa ama any job unaweza fanya. Hiyo msichana anasema anafanya kazi ya kudistribute maziwa na kukata mboga. So kazi yoyote inaweza kupea income, si ndio?
Yeah.
Sasa kwa hiyo kazi unalipa nyumba nayo ama
Na inanilipia nyumba na pia inalipa nyumba yake ya kazi pia.
unalipa nyumba yake ya kazi? So wasichana tujikaze, tujikaze kabisa. So for now saizi umejikalisha for how long? Juu unasema unalipa nyumba kumaanisha unajikalisha na umesema haudate.
Kutoka 2017.
Hivyo ndo umeanza kujikalisha.
Yeah.
So direct look at. So mi nimeshukuru kwa kufanya. Sasa tuseme saa hizi video yako ina trend, inajiita aje? Juu hata mtu akiwatch Anaweza fika pale asearch, tuseme tu video yako yenye ina trend kabisa. Unaona by the hii ina move poa na iko na views mingi, inajiita aje?
How I received my Valentine gift.
Sasa ulipewa na nani? Yeah.
Rafiki tu ni best. Ile ingine nasema who thought a slay queen anaweza kata mboga kwa kibanda.
Best. By the usifikirie siliku sasa, lakini hapo ndo najaribu kuangalia sana pale kwa Valentine gift. Juu inakuanga siku ya wapenda nao, si ndio? Ama pia demo anaweza kupenda na kuletea gift, ama ni best tu?
Ni best tu.
Ni best tu alikuletea.
Tunaishi nayo kwa plot.
Okay, so venye wewe okay, hiyo kazi yako, tuanze na kazi yako yenye unafanya hii ya maziwa na hii ya kukata mboga. Kuna changamoto yoyote unapitia? Yani it's like unaona hapa ni ugumu ama kitu fulani hii inaweza fanya ni give up ama iko aje? Tuelezee tu changamoto unapitia, then utuambie yani it's like kuna changamoto na kuna then manufaa ya hiyo kazi, utuambie tu. Maybe kuna mtu huko nje pia anataka kufanya kazi kama hiyo but hajui changamoto na hajui maana ya hiyo kazi.
Changamoto zenye napitia kama kwa maziwa, unaweza lipa maziwa na watu wa kampuni wakose kufanya delivery, hiyo siku utakuwa hujauza, hujapata pesa. Pia customer anaweza kopa na akose kukulipa. Na wewe unanunua cash, yeye anataka akope na wengine pia wanakataa kukulipa. Saa ingine maziwa inaharibika cause tunauza maziwa fresh, sometimes inaharibika, hiyo bado ni loss. Huku upande wa mboga pia customer wanakopa wanakosa kulipa, ama unanunua, unauza zinakosa kuisha, zinaharibika, unatupa. So hizo ni changamoto zenye tunapitia.
Okay. Yeah, umesikia changamoto ya kwanza ni ile maziwa inakuja ikiwa fresh, umenunua mingi itaharibika. So ni changamoto, umenunua kama pakiti 20 zimeharibika 10, umebaki na 10, si ndio?
Yeah.
So itabidi uingie kwa mfuko wako, si ndio? Hiyo ni changamoto, umeenda loss.
Yeah.
Huku kwingine kwa mboga zinaenda zinaharibika, ndio watu hawajanunua sana, si ndio?
Inakuwa hiyo
So ule mtu mwenye anafanya kazi kama na anataka ku give up ama anataka kuingia kwa hiyo kazi, unaweza mwambia aje?
Asi give up 'cause sio kila siku. Sio kila siku zinaharibika na sio kila siku wanakosa kununua. Sometimes pia kanakuanga kameiva, at least una save.
Ah, kanaiva kanashika.
Yeah.
So tuseme ukiwa na kazi kama hiyo unaweza nieka ama huwezi nieka juu mimi, eh?
Nataka maisha ya kuwekwa.
Yeah, nataka kuwekwa.
Haya, kuja basi nitakuweka tu.
Ndakuja tu tutaongea, ndakuja tu. Aya, sasa tumeingia kwa industry ya comedy acting. Changamoto gani unapitia? Hapo lazima najua uko nazo mingi. Ni gani unapitia?
Saa hizi zenye nimeona ni ile sometimes unatamani watu wa view video yako, unaona hawa view, unatafuta subscribers, bado hawa subscribe. Pia saa ingine unajaribu kufikiria kitu kama saa hii nataka kushoot na hauna kamera, hauna mic, changamoto kama hizo.
Hizo ndo unapitia. Okay, anasema anatamani kuwa na subscribers na anatamani kuwa na views. Msubscribe tu.
Francis.
Joy Francis. Msubscribe, share video zake. By that ni msichana mzuri kama amejitolea. Mpe support by that. Tuache kusupport huko mbele mbele kwa watu wakubwa wakubwa na tuko na upcoming artist by that. Support upcoming artist tukisonga mbele, si ndio? Don't forget to subscribe at Reality Spark Media. Interviewer wenu ni Kito under the management of Shilagagoya, the director Odi Number mwenyewe, Odi Number. Naona tu ukifanya mkono hivi. So neno la mwisho tu sanitize. Sijasahau.
Mingi kama 3 hours.
Ni sawa tu ukitaka.
Sasa tuletee simu. Leta hiyo simu mimi nipitie. Wewe utanisaidia. Ngoja tupitie hii simu takataka.
Francisca.
Leta tupitie simu nione naweza angukia ama mtu ako na mtu. Sawa sawa, tuanze na
Anywhere.
manager, utakuja kunisaidia. Huku naenda kwa message. Nimeanza kwa message, kuna Airtel. Alafu acha nikipata kitu ya kushtua kwanza ndo ndawaonyesha. Huku naona tu kuna vitu.
Call
Wacha tuangalie call logs kama kabebu kameseviwa huku. Kuna Liz, kuna Ben.
Kuna Ben, Sifa,
Sijaona kabebu huku.
Justina, Kelvo. Aha.
Sukari inapanda.
Sukari inapanda. Sijaona kabebu huku, si ndio? Naona tu hawa.
Joy.
Wacha tuingie kwa WhatsApp. Kuna WhatsApp? Sasa tuingie kwa WhatsApp.
Joy, mbona roho imeanza kukimbia hivi?
Mimi nasikia roho ya mtu inakimbia.
Eh?
Hii simu yako WhatsApp iko wapi tu? Ndio hii. Fungua, weka hiyo kitu, weka hiyo kitu, weka hiyo kitu.
Uko single na unaweka password kwa WhatsApp?
Ndio nashindwa. Una kuachilia ama oh. Hapa kuna Halima, hapa kuna Ibra. Ibra give me
Angalieni huyu Ibra, angalieni huyu Ibra.
Hebu tuangalie huyu Ibra kwanza, the same question iji ehe. Hapa hakuna chats, ni malinki zimetumwa.
Mambo. Ibra umelost.
The Ibra amelost, si ndio? Lakini kuna dia hapa, dia unaweza ita mtu yoyote, si ndio?
Eh, hata Safaricom wanatuitanga dear
Hata
Itanga dia eh.
customer.
KCB wanatuita dia.
Wacha nitumie trick fulani hapa. Pata kitu fulani, wacha niseme babe.
Sema babe uko.
Nimeona asante babe wangu, sleep well.
Steven.
Ba.
Ah.
Hapa hivi sasa kwa kamera. Wacha tuangalie Steven. Na anajiita Steven, eh. Acha tuangalie huku. Tutaanza haya, tutaanza na chat na ile namba ingine.
Ah, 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 ah. Na
Acha niende huko, si ndio?
uangalie date.
Wacha tuangalie date imeanza hapa ni March.
Ni March, that March.
Ba sasa si juzi poa.
Ni juzi.
Akakuita ukamtumia Steven akatuma tu emoji kwa maua hapa ukasema beautiful, si ndio? Then manager nisomee, msiseme najiwekea vitu zangu. Soma hiyo kitu. Ndio sasa tujue. Manager soma hiyo kitu. Tunaendelea hapo mpaka kuna ma voice note, kuna picha zimetumwa hapa.
Ah, kuna picha.
Hizo picha nataka niuploadie niweke kwa YouTube. Ni producer by the way.
Ni producer. Sasa producer anakukatia. Hey.
Eh?
Kia ati babe, acha sasa nikuonyeshe eh.
Director na manager.
Ati, talk to me ma. Sikia, talk to me na eh. Umefika poa babe eh. Aki naboeka kuzip eh. Nimeudhika tu. Sleep well. Tunapitia voice note ama
Voice note.
voice note inasema aje? Hii voice note ni kama haina sauti ama vipi?
Ah.
Ah, volume iko pande ingine. Hii hawezi sikia. Alafu hapa amesema come hey.
Hey.
Aki babe, wajua tu siwezi make. Na namaanisha ugoje online WhatsApp. Wewe ndo hutaki kunichat.
Kwa hivyo Steven ndio babe.
Guy, Steve ndo babe ama?
Anang'ang'ana kuniweka box.
Lakini sasa umeshaitana babe.
Lakini si unamuita babe.
Si ndio?
Unamtumia picha.
Anyway, tumejua uko na mtu hapo kwa babe, tumepata Steven, Steven ndana. Na uko na babe wengi hapa, tumeona mwingine huyu ana hii namba haijaseviwa.
Hii namba haijaseviwa, nimefika poa.
Shukrani kwa Maulana. Ehe, hapo ukamtumia vitu.
From website.
Turudi huku juu, turudi huku juu.
Tuangalie date.
Tuangalie date. Date ni date what? Manager angalia date tuambie ni date 25th February.
25th February this year.
Ehe.
Hey, hey tu akatumiwa love emoji. Actually yeye ndo alituma love emoji.
Ye, kanadunda hivi karoho. Tuseme hauko single, si ndio?
Love emoji.
Hata nimeona wengine, hata sio huyo peke yake, bado naona wengine. Hebu tuunlockie, tuunlockie.
Sasa babe ni mgani?
Sasa real ni nani? Ni Steve ama huyu mwenye hana jina?
That is the number mtu mmoja.
So una cheat.
Ni namba ya mtu mmoja. Sasa una cheat ama uko na mtu? Juu ulisema uko single. Tuambie Steve aje kama Steve anaoje.
Lazima ataona.
Ah, tumwambie aje.
Steve atasema aje?
Yeah. Tuambie Steve.
Ah, rudi.
Rudi, rudi tu.
Rudi.
Rudi tuambie Steve aje.
Hapana, msiweke hiyo.
Kwa hivyo
Sasa lazima tuweke.
Lazima ataona.
Acha tu aone.
uko single ama uko na
Steve, okay. Hebu unlock tuangalie.
Hapana, stima ananikatia.
Unlock tuangalie ingine.
utaki umeingia box ama?
Ah, angalia tuangalie ingine.
Bado.
So Steve, fanya bidii, mrembo bado hajaingia box.
Alafu by then huyu tu ni Steve tu, hii namba bado ni yake.
Steve, mrembo wako bado anasema ako single.
Yeah.
Steve ako tu na wewe peke yake, lakini amesema
Hapana, amesema ako single. Anamkatia.
ako single. Hata akasema mimi
Anaweza kuweka. Bas.
naweza dieka, lakini by that Steve jikaze, mrembo ni wako, tumeona ni wewe peke yako, lakini anasema ako single. Sawa?
In public.
Ama nitumie Steve producer nimpigie.
Hiyo. Mpigie tu ukitaka. Namba yenye anatumia ni hiyo haijaseviwa.
Manage. We do something or we don't call. We call, we don't call.
Tutampigia next time.
Tutampigia next time. Ama nitampigia nikiwa peke yangu, sawa?
Hata ungempigia nisikie atasema nini.
Ulikuwa unataka nimpigie?
Mpigie nisikie atasema nini.
Cameraman, tupe post kidogo.
Inafanya ni hiyo haijaseviwa.
Wacha tupigie Steve, nataka search. Si ndio hii tu. Tupige na gani? Steve ama inaisha na 820 888.
Yenye haijaseviwa ndio anatumia.
Hii manager tuandikie hii namba 01 12 32 98 88. Unajiita anakujua kaa nani? Anakujua kaa
Muulize Joy ama
Ah,
Joy.
Sam.
muulize Steve, tuko na mrembo wako hapa.
Mbona unatupea namba haiko service?
Ah, unatupia wrong number.
Mbona unatupea namba haiko service?
Sasa iko hapa na simuona iko active.
Ni hii namba inaisha na
Piga hiyo Steve.
Haina 7.
Piga hiyo Steve. Eh?
haina 7 ni 01.
Haina 7.
Oh.
01 sitaita kwa kamera ndo mtu asikie. 20.
1 2 3 4 5, hapo hivyo. 1 ama 2? 1. Acha tuweke loudspeaker. Sawa, ndio hiyo imeingia. Cheki. Nataka ujue kama anakupenda. Hello. Nataka yeye pia ajue kitu kama anakupenda ama hakupendi.
Steve, shika simu.
Steve ashiki simu ama ashiki simu ama anaweza kuwa ako busy
Leo ni Sunday? Hayuko busy? Mbona ashiki simu?
ama ako na mdemu mwingine.
Pengine pia ama pia ako single mahali pengine.
Steve ashiki simu.
Piga tena.
Steve hashiki simu.
Steve amekataa kushika simu.
Steve hashiki simu. Steve hashiki simu ama hakupendi.
Maybe ako single mahali pengine. Unajua atajua ako single hapa.
Anakula kitu mahali, wewe uko tu hapo.
Steve ameng'oa.
Steve atashika simu kweli? Steve ameng'oa kung'oa, but lazima tumpigie simu hata kama tutangoja dakika 10. Hii tu ndo tutamalizia. Taambia tu cameraman atupe dakika kidogo tusoti vitu zingine hapa.
Watu wangu, Steve amekataa kushika simu. Ama Steve pia ako single mahali pengine.
Ama pia ako single mahali pengine.
Unapenda
Iko na
Sasa akipata atako.
nataka kuniambia.
Ah, Steve ashiki simu.
Steve ashiki simu. Tuachane na yeye, but nitampigia sawa. So mimi nimeshukuru sana, kimbieni kwa Joy what?
Joy Francis on YouTube.
Joy Francis, subscribe to his YouTube channel.
Ah, samahani, Francis inasimamia nani?
Francis.
Oh, Francisca.
Francisca. Okay, so you're Joy Francisca.
Okay, sasa tumesema asante sana kwa
Sasa you have to specify kwa sababu unaweza kuwa na Steve, unaweza kuwa na Francis.
Na Francis.
yeah.
Francis anaweza kuwa baba.
Eleza kuwa baba, si ndio? By that tumeshukuru kwa interview ya leo, tumesema asante sana na Mungu awabariki.
It is what it is.
Tukutane, nitaongea na Steve.
Subscribe to our YouTube channel,
Subscribe to our YouTube channel na bado msubscribe kwa
Joy Francis.
ya ndio hiyo. Asanteni sana kabisa.